Kila ifikapo Disemba 9 Tanzania huadhimisha kumbukumbu ya sherehe za uhuru. Kuelekea kumbukumbu ya miaka 63 ya uhuru, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa William Mwakilema akiambatana na katibu tawala wa wilaya ya Korogwe Bi Mwanaidi Rajabu wameongoza watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe na wananchi kwenye zoezi la upandaji miti katika eneo la nyumba za watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Korogwe lililopo kata ya Makuyuni. Katika zoezi hilo lililofanyika asubuhi ya leo, mkuu wa wilaya ya Korogwe alihimiza kupanda miti kwa wingi ili kuhifadhi mazingira, ambapo pia alipendekeza kuwepo na siku maalum katika mwezi kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo la upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali.
Panda miti na Jumatatu tutafanya usafi kwenye hospitali ya Majengo. Ni kukaribishe sasa uweze kuongea na watumishi wako.
Jamhuri ya Muungano,
Kazi iendelee.
Niwashukuru sana washiriki wote mlioko hapa, kuu halmashauri wakiongozwa na mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri, taasisi kutoka TFS, kutoka RUWASA na wengine wote ambao tumeambatana kwenye zoezi hili, wakiwemo msaidizi wangu katibu tawala na afisa tarafa Mombo na Magoma. Kama katibu tawala alivyosema na katibu tarafa wa Mombo alivyosema, zoezi hili ni muhimu ambalo pamoja na kusherekea miaka 63 ya uhuru, lakini pia tunapaswa kufanya kazi za kijamii. Kwa upande wa Korogwe Vijijini, tumeona tushiriki zoezi la kupanda miti. Zoezi la kupanda miti ni zoezi muhimu na linatakiwa liwe endelevu, tusifanye tu kwenye siku za matukio rasmi kama la leo, kwa sababu kama tunavyoona hali ya hewa imebadilika, mvua hazitabiriki, zinanyesha wakati ambao sio ule unaotakiwa kwa ajili ya kukuza mazao. Lakini tukijitahidi tukipanda miti ya kutosha itatusaidia kuweza kuimarisha na kuboresha hali ya hewa na mfumo na mzunguko wa hali ya hewa ili tuweze kupata mvua kwa wakati na ziweze kutusaidia. Lakini pia kama mnavyoona eneo hili ni makazi ya nyumba za watumishi wakiwemo wakuu wa idara kwenye halmashauri yetu ya Korogwe Vijijini, lakini kama mnavyoona eneo liko wazi. Kwa hiyo tupande miti. Kwa nisisitize, pamoja na siku ya leo tumeanza na miti ya matunda, lakini tuendelee kupanda miti mingine ambayo ni miti ya asili ili iendelee kusaidia kwanza kuimarisha hali ya hewa, lakini pia kama mnavyoona eneo hili pia ni la wazi, inasaidia pia kuweza kuzikinga nyumba hizi, lakini pia na faida nyingine kama kivuli. Kwa hiyo zoezi hili liwe endelevu. Kwa hiyo kila tunapopata wasaa na tunaweza tukajipangia utaratibu, inaweza ikawa hata mara moja kwa mwezi, hasa kipindi hiki tunachoelekea cha mvua, tunaweza tujiwekee utaratibu labda Jumamosi moja ya kila mwezi, mwanzo au mwisho wa mwezi, tupande miti ya kutosha ili tuweze kuchangia katika kuimarisha na kuongeza uoto wa asili. Baada ya kusema hayo.